Bwana Yesu apewe sifa. Shalom, shalom. Karibu tena ndugu mpendwa msikilizaji, hizi ni dakika 7 za Ufunuo with Elia Joshua. Na mshukuru Mungu sana kwa ajili yako, na mtukuza Mungu sana kwa ajili yako wewe ndugu mpendwa msikilizaji. Na kabla ya yote natamani tuweze kumshukuru Mungu kwa habari ya kile ambacho tutaweza kuendelea nacho siku ya leo. Baba, tunakutukuza, tunakuheshimu, tunakuinua. Tunasema asante kwa ajili ya nafasi na kibali ambacho umetupa. Biblia inasema nao walipomega mkate wakashiriki, macho yao yalifunguliwa wakaelewa na maandiko. Bwana Yesu, tuko hapa, tunaomba neema yako Mfalme ikatusaidie kuelewa kile ambacho Mungu utasema kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu atasema kupitia mimi. Ni katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen. Karibu tena ndugu mpendwa msikilizaji. Hii ni nimeweza kukuletea series nyingine na mshukuru Mungu sana kwa ajili ya series hii, na kichwa cha somo ni Give Us Our Daily Bread. Give us our daily bread. Utupe mkate wetu wa kila siku, ama utupe leo mkate wetu wa kila siku. Sehemu zingine nasema utupe leo riziki yetu. Na hili ni somo ambalo pia linaweza kulink sana na somo ambalo tumetoka kujifunza, series ambayo tumetoka kujifunza ya The Mystery of Paul's Growth in Christ, and the target was growth. Na pia kwenye somo hili target yetu pia iko hapo kwamba ni kuhusu ukuaji. Kwa bado tunaendelea na tunajitahidi kuona namna gani ambavyo na njia gani ambazo tunaweza kutumia tuweze kukua katika kumjua Mungu, kwa sababu hilo ndilo lengo kuu na tamani uendelee kulifahamu. Biblia inasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo ni kiu yetu sisi kuendelea kumjua Mungu kila iitwapo leo, tuongezeke katika kimo cha Kristo. Kwa hiyo lengo pia la somo hili ni kukua, na utaelewa tu namna gani ambavyo tutaendelea kulichambua somo hili na utaendelea kujifunza zaidi. Ninaamini kabisa kuna kitu utajifunza, hautatoka kama jinsi utakavyokuja. Na kitu kingine natamani uendelee kufuatilia series hii. Haitakuwa series ndefu sana, lakini itakuwa kwa namna fulani ambavyo kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu atatupeleka, basi tutaweza kujifunza mambo mengi sana. Unaposoma kwenye kitabu cha Mathayo 6, Mathayo 6 kuanzia ule mstari wa 9. Biblia inasema Mathayo 6:9, Biblia inasema basi nanyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Mahali pengine nasema utupe leo mkate wetu. So unaposoma kuanzia mstari wa 9, Biblia ya Kiingereza inaelezea vizuri, King James Version anasema after this manner therefore pray. So Jesus was not just telling them what to pray, but he was teaching them how to pray. Alikuwa hawafundishi tu nini cha kuomba unapokuwa mbele za Baba, lakini alikuwa pia anawafundisha namna ya kuomba watakapokuwa mbele za Baba. So he was teaching them a manner. There was a manner to pray. Kwa namna nyingine, Christ was giving them a pattern. Alikuwa ana lay down a pattern that they should follow as the way that they are going to pray before the Father. Sasa katika namna ambavyo Kristo alikuwa anawafundisha kuomba, akazungumza kitu akasema, give us this day our daily bread. Unaposoma kwenye gospel zingine, ukisoma mfano kwenye kitabu cha Luka 11:3, ameelezea vizuri, anasema kwamba utupe siku kwa siku riziki yetu. Wow. Anasema give us day by day our daily bread. Give us day by day our daily bread. Hiyo nilikuwa napita kwenye maandiko, nikapita kwenye andiko hili, and then there's where something was revealed to me. The supply of God is not in a weekly basis. The supply of God is not in a monthly basis.
The supply of God is not in a yearly basis. The supply of God is not in a long-term basis, but the supply of God is in a daily basis. The intention of God, what Jesus is revealing to us, kila kitu ambacho Yesu anatufunulia hapa ni kwamba mkate ambao anatupa haupo kwa wiki, kwa mwezi, wala kwa mwaka, lakini ni kwa siku hadi siku. Luka 11:3 nasema vizuri sana, nasema utupe siku kwa siku riziki yetu. Give us day by day, give us day by day our daily bread. Kwa nini atupe mkate siku baada ya siku? Sijui kama umewahi kujiuliza hicho kitu. Kwa nini atupe mkate siku baada ya siku? Kwa nini? Kwa nini Mungu asitupe wiki kwa wiki? Kwa nini Mungu asitupe mwezi hadi mwezi? Kwa nini tu asitupe mkate wetu wa mwaka mzima ili tusiwe tunaendelea kumsumbua? Why God is interested to supply us in a daily basis? My God. My God. Mungu kufungue macho uone kitu gani nataka nikuelezee. Yesu anasema mimi ndimi mkate. So when you talk about the bread, we are talking about Christ. When we talk about Christ, we're talking about the word. So the bread is the word of God. Mkate ni neno la Mungu. The word of God. The word of God is the bread. Asema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa chake. Kwa kila neno litokalo kwenye kinywa chake. Deuteronomy 8, Kumbukumbu 8, anasema akawatweza, akawaacha waone njaa, ili awape mana wasioijua wala baba zao wasioijua, na wajue kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Tukutane tena katika wakati mwingine na mengi sana ya kukueleza. Huu ni mwanzo, tunajaribu kuweka msingi mzuri. Mungu akubariki sana. This is a new series. Karibu na usiache kufuatilia. Amen.